Hello.
Hello.
Yeah, naongea na mzee Ogola.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee na tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mhm. Yeah.
Kuna shabiki yetu mmoja ambaye ametutumia SMS ananiambia yeye ndiye ameoa msichana wako na huyu msichana alikuwa ametoka nyumbani akakuja kwako na amemwacha na mtoto mdogo wa miaka 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa naomba kama kuna uwezekano wanaweza zungumza ili arudi na aweze kusaidia mtoto ili aweze kuendelea na kazi.
Mhm. Yeah.
Sasa sijui kama unajua hii habari mzee,
Hiyo habari ninaijua.
unaijua eh?
Yeah.
Sasa kuna uwezekano msichana anaweza rudi ama kuna shida kidogo?
Na nikuulize wewe bwana Mulee.
Eh,
Najua nyinyi ni watu wa Radio Jambo.
kweli.
Na imeingiaje mpaka akafika wakati kuwafahamisha ninyi kama watu wa Radio Jambo?
Unajua hapa Radio Jambo huwa kila siku tunasaidia watu ambao wamekosana na tunajaribu kuwapigia wale ambao wamekosana nao na tuone kama wataweza kurudiana.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa yeye ametutumia SMS leo asubuhi akituambia yeye bibi yake alitoka akaenda kwao na angependa kumwomba kama ni msamaha ama alimkosea muombe tu msamaha ili aweze kurudi.
Aha. Nakupata. Aha. Mm.
Kwa hivyo ni SMS ametutumia, mashabiki wanatutumia SMS kutoka maeneo yote kote nchini.
Yeah.
Sasa sijui Elizabeth yuko karibu?
Elizabeth hayuko karibu sasa, ameenda ametuma mahala.
Mm. Mm.
Ndipo atarudi kama baada ya dakika 40 au saa 1 hivi.
Okay, lakini umeongea na huyu kijana, amekuja kwako kweli kukuongelesha?
Sasa kama ninyi watu wa Radio Jambo, najua kwamba wewe na Ghost Mulee ambaye mara kwa mara nakusikia katika Radio Jambo na nimeweza kusikia mausia yenu,
Mm. Mm. Mhm.
na huyo mko wangu ndio huyo amewatumia SMS, lakini ilikuwa haijafika wakati wa kuzungumza kwa sababu kupitia kwa redio.
Mm. Oh, kwa hivyo hajakuja nyumbani.
Alikuja tu na mimi kama baba msichana nikawa na ABCD ya kuzungumza na yeye,
Mhm. Mm. Mm.
na tukazungumza na yeye na nikampea protocol ya kufuatia,
Mhm.
na nikamwambia kwamba kama kwa muda mfupi
Mm.
nitazungumza na yeye alafu tuone jinsi mke wake anaweza kurudi huko.
Ah, kwa hivyo tayari ulikuwa ushamwambia ile protocol anafaa kufuata eh?
Eh.
Ah, okay. We ndugu bwana Okuku,
Yes.
kumbe mzee alikuwa shakuambia kila kitu.
Aliniambia,
Mm.
lakini Gidi, kwao na kwetu ni mbali sana, so ilikuwa nichukue wazee niende huko, lakini kwa sasa sina pesa.
Mhm.
Pesa nilikuwa nayo nimetumia, mtoto alikuwa mgonjwa hapa,
Mm.
nikatumia pesa yote nilikuwa nayo, so nikamwambia mzee, please tafadhali wacha msichana arudi kwa nyumba, mimi niende kazi nijipange vizuri hii mwaka, alafu nikuje tuonane kwa furaha.
Mm. Mhm. Ya, ndiyo nakuelewa bwana Okuku, nakuelewa mambo ya pesa. Sasa hivi maisha ni ngumu na mambo kama hayo, lakini unajua hizi sheria za ndoa huwa kuna sheria za yani huwa kuna utaratibu lazima ufuate fuate pale na vile mzee tayari amekupatia hii hayo maagizo, wewe ilikuwa unakaa chini na watu wa kwenyu, hata kama ni mchango inabidi unachangiwa changiwa kidogo, kwa sababu safari ya kuenda kuonana na wazee wa huko sidhani kama ni safari ambayo itachukua gharama nyingi sana.
Mhm.
Labda ni kuenda tu ujitambulishe, muongee kidogo, alafu mrudi jioni eh? Hata kama ni watu kwenyu wanakuchangia eh? Hata kama ni fare peke yake eh?
Inawezekana, lakini kwetu mimi sina baba wote walikufa, na sasa mimi ndio niko kama mtu mkubwa kwetu.
Mm.
So
Mm.
niliwaambia majirani kama wazee wangu majirani waliobaki, kaambia okay, tafuta pesa utupatie sisi twende huko, sijakataa, tafuta pesa patie na fare pia, na pesa kuacha huko na isikuwe chini ya 10,000.
Mm. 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 Uliambiwa isikuwe chini ya 10,000.
10,000. So nikasema ai, sasa kwa sasa mtoto mgonjwa
Mm. Mm. Mhm.
alikuwa mgonjwa nini, nimetumia pesa, mamake hayuko, anataka chakula, ngojea hapa.
Mm.
Ilikuwa ngumu sana. Ndio nimeomba tu arudishie bibi akae hapa, mimi niende.
Ah, okay. Haya tu nimekuelewa. Mzee Ogola yuko kwa line. Mzee Ogola.
Nakufahamu bwana Mle.
Sasa unaweza saidia huyu kijana kwa sababu analia mfuko gharama maisha saa iko chini na kuna pesa fulani ulikuwa umeitisha hapo kidogo. Kuna vile mnaweza jadiliana.
Ya bwana mzee,
Eh.
wewe bwana Mle.
Gidi, mimi naitwa Gidi na Mlee yuko hapa pia.
Ewe ninawasikia watu wa Radio Jambo.
Mm.
Wote niwaambia kwamba sisi ni watu ambayo huyu sio mtoto wangu wa kwanza wa kupeleka kwenye mahari,
Mm.
na mimi sihitaji mahari.
Mhm.
Huyu sio mtoto wangu wa kwanza kumpeleka kwenye ndoa,
Mm.
na mimi sihitaji mahari.
Mhm.
But something I want,
Mm.
hawa watu wawili kukaa kwenye amani.
Mhm.
Zaidi ya vyote, hata kama ni mahari itakuja yenyewe baadaye, baada ya msichana wangu na kijana wangu kuelewana na kuishi katika maisha mazuri.
Mm. Ah, kwa hivyo amani kwanza, peace first, eh?
Hiyo ndio jambo ambalo mimi nimetaka, kwa sababu mimi kama baba msichana, huyu ni mtoto wangu wa pili kumpeleka kwenye ndoa,
Mm. Mm. Mhm.
na mimi sitaki maneno ya hawa kila siku vitu kwa gunia kukuja nyumbani, kila siku vitu kwa paper bag kuja nyumbani, vitu kila siku. Hiyo ndio mambo ambayo mimi nimekataa,
Nakuelewa mzee, nakuelewa.
na nikawa na procedure yangu ya kusema
Mm.
kijana wangu akuje nisungumuze na yeye.
Mhm.
Baada ya mimi kuzungumza na yeye kiundani na kiupana, na tuwaonyeshe ya kwamba njia ya kuishi kati ya mume na mke ni hii na ile na lile na ukule.
Mm. Mm. Mhm. Na hivi. Kweli kabisa.
Na zaidi ya vyote waende wakae wakijua kwamba maisha sasa ni magumu na watu wanaendelea kung'ang'ania.
Kweli.
Bwana wewe bwana mtu wa Radio Jambo, najua kwamba ni kama nchi yote ya Kenya watu wananielewa na watu wananisikia sauti yangu.
Kweli.
Ninasema ya kwamba huyo kijana wangu mimi nalikuwa nimemwambia ya kwamba akuje nizungumze na yeye, alafu ni mhando wa mke wake, na ajue tu kwamba maisha, njia ya kuishi ni hii na ile na lile.
Mm. Mhm. Mm. Nimekupata vizuri sana Bwana Ogola. Kwa hivyo Bwana Okuku, mimi itabidi niegemee upande wa mzee Ogola kwa sababu amesema wazi eh?
Yes.
Lengo lake sio kukuitisha pesa ama kukuitisha mahari sasa hivi, kwa sababu hiyo itakuja, utajipanga eh?
Yeah. Hapana, hawa ndio hawa wenye na watuma ama hawa ni wazee wawili wanaenda kunipeleka huko, wanasema lazima nionyeshe pesa na pesa.
Ndu, una, eh? Mm. Okay, hiyo ni hapo awali, hiyo ni hapo awali, lakini sasa hivi mzee mwenyewe ndiye ameongea. So umesikia anaongea na sisi, hata yuko hapa kwa line, anaongea hapa Radio Jambo eh? Kwa hivyo ni kama anakupatia hakikisho, anakuambia fanya hivi ndugu yangu eh? Funga safari, enda kwa kina msichana, mkae chini na mzee awaongeleshe, awapatie mawaidha ya njia vile mnaweza ishi kwa amani, kwa sababu inaonekana mnavurugana vurugana. Hii mambo ya kila wakati msichana amebeba virago anaenda kwao, hataki yeye kama mzee. Na amesema hii sio huyu si msichana wa kwanza ambaye ameoleka kutoka boma lake, ako na msichana mwingine ambaye pia ameoleka. Kwa hivyo ni anajaribu kuwaleta pamoja eh?
Yeah.
Bwana nani Okuku, hakuna shortcut.
Yes.
Wewe unataka msichana tu hivyo hivyo, alafu kitu ikitokea msichana anakimbia kwa babake.
Wenyewe Gidi,
Hakuna shortcut ndugu yangu bana, you must sweat
hali ya mfuko imekataa.
eh? We hebu tafuta njia uende kwa msichana, mzee aongeleshe. Kama ni mambo ya mahari unaogopa, Pia mnaweza ongea hiyo mambo ya mahari na useme vile utajipanga panga na mambo ya mahari.